Bima Pub, urahisi wa maisha.
MWIJAKU, tutoke huko. Juzi umepost kwenye Instagram yako kwamba BONGO MOVIE wamepotea na wewe unataka uje kuwa mkombozi wa BONGO MOVIE.
Kabisa.
Jana tu Irene Uwoya amezindua filamu yake ambayo wengi wanatoa comment kwamba ni moja ya filamu bora kabisa na pengine inaenda kutuvusha. Wewe ambaye umesema unakuja kuibeba BONGO MOVIE mabegani na kuna vitu utavifanya kwa ajili ya kuikomboa, comment yako ni ipi kwenye movie?
Mimi kwanza nakuja kweli kuikomboa BONGO MOVIE. Ubaya wa BONGO MOVIE, watu wote walikuwa kwenye BONGO MOVIE hawajaelimika kielimu. Yaani wana akili ya maisha lakini upeo wako hawajafunguka. Leo mtafute BONGO MOVIE mmoja mwambie unataka serikali ikufanyie nini? Atakwambia nataka serikali inipe hela, inipe mkopo nifanye movie. Mshapata? Akili hawana. Na sio dhambi kwao kukosa akili, kwa sababu Mungu kuna watu wanawapa elimu kama sisi tuliobahatika, ambao tunatakiwa tuwakomboe, kwa sababu wao hawana mwelekeo, hawajui wanataka kitu gani. Sasa hivi waulize tu, Rais amefanya jitihada kukutana na filmmakers nje ya nchi, na mmeona ameposti mapicha Mheshimiwa Rais akiwa na wale watu wachezaji, watu wakubwa. Haya, nyinyi mmetumia opportunity kufanya nini? Mna viongozi kina Chiki kina nani, mmekaa mmefanya nini? Hamna walichokifanya zaidi ya majungu, kupigana majungu tu. Kukusema wewe mtu, wewe imagine hadi sasa hivi mtu BONGO MOVIE anaamini kuwa yule Duma alisimama alisema nani kamloga, eti mkono unauma nimerogwa. Imagine BONGO MOVIE, yani unawaza kwa mkono ukiumwa nimerogwa. Sasa wewe utaweza kutoka kwa afu serikali ije ikusupport? Yaani unaamka unasema mimi nimerogwa, GABO Zigamba kaniroga mkono unauma. Na ameshupalia kaniroga mkono unauma. Imagine, very stupid nonsense. Yaani unaumwa baada uende kwa daktari ukaangalia ulifanya nini, labda ulilala vibaya kutokana na hali yako ya maisha, unalala kwenye godoro bovu, unakuja kusema eti GABO kaniroga. Anakuroga una hela gani? Yaani una kitu gani mtu akuroge? Waache kuniroga mimi ambaye maisha yangu nimeshafanikiwa, wakuroge wewe una nini? Una kaduka kimoja.
Sawa, tumalizie.
Kwa ngoja nimalize. Kwa hiyo lazima watu wajue mimi nimekwenda kwenye BONGO MOVIE na kwenda kuikomboa kwa upande wa wanaume. Tarehe 2 Oktoba uzinduzi wa tamthilia yangu unakwenda. Utaonekana wapi? Tulieni, ndio nakwenda kuibeba. Na baada ya kutoka hiyo series, na ndio hapo nitaandika proposal sasa ambayo itakwenda serikalini kupitia BASATA. Tuna na maamuzi nini serikali ifanyie BONGO MOVIE. Lakini kuhusu Irene Uwoya nimpongeze kwanza namna alivyoshuti, alivyovaa husika wa movie yake, na hii ameonyesha kuwa yeye sio kama watu walivyokuwa wanamchukulia, kwa watu walikuwa wanamchukulia Irene kama ni malaya, anadanga, anajiuza ndio anapata hela. Jana ameprove kuwa yeye akiamua kuingia kwenye kazi aingie kazi. Sasa kazi, uzinduzi umekaa vizuri, movie yake nimeona tu kwenye teaser ni nzuri, sijajua content nzima ilikuwa mule inabeba maudhui gani, lakini very nice content. Ameonyesha uhalisia, amevaa kiadabu, amevaa kiheshima, asivae nguo zake za kutuachia maungo wazi, kwa sababu tunategemea movie ziangalie na watoto wetu. I'm so proud of her.
Sawa, tumalizie na ile MWIJAKU. Kuna clip ambayo ina trend ikimuonesha bodyguard wa msanii Diamond Platnumz akimgusa askari polisi tena kwa kumpiga vibao. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia kitofauti. Nataka nisikie wewe comment yako ni ipi kama ulishaiona ile clip. Ni sahihi kile ambacho Onesmo alikifanya ama atakuwa alikosea kwa namna moja ama nyingine?
Sijaiona bado, sijabahatika, lakini inawezekana amekosea. Kwa hiyo kama amekosea ni kuomba radhi. Kwa sababu jeshi huwezi kuchukua wagambo wainua vyuma ukafananisha na jeshi la kujenga taifa aidha au polisi, huwezi kufananisha. Yaani huna mamlaka ya kumshika polisi mabegani hata kama umemzoea rafiki yako kivipi, huwezi kumchezea. Kwa hiyo kama amefanya hivyo aombe radhi, kwa sababu jeshi lina nguvu kuliko yeye muinua vyuma. Kwa hiyo.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene. Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743888181 na 0713413663.
0787.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.